Jambo ndugu mpendwa, Kongomani wa diaspora, Kongomani ambaye uko Kongo au Mkongomani uko katika nchi jirani ambao unanifuata katika video hii kwa muda mfupi, tena dakika ndogo sana ambazo nitaka kutumia katika video hii. Nataka nikwambie kwamba hukujidanganya kunifuata katika video hii. Zaidi nataka kukuzungumzia wewe ambaye uko North Kivu au Nord Kivu, uko Bunagana, uko Rutshuru, uko Kiwanja, uko Kibumba, uko Rugari, uko sijue wapi katika province yetu ya Nord Kivu. Nataka tu nikwambie kwamba au nikupe pole kwanza kwa haya ambayo yamekupata, kwa kuwa hauko kwako, uko mukambi ya badeplace fasi moya hivi, uko fasi moya kwenye unawazo unajificha masasi ya ba M23 na bengine. Mungu aendelee kukulindia pale na uendelee kuamini kwamba hayakuwa ndio mwisho ya maisha yako, maana maisha ya binadamu ni marefu. Kuna kupanda na kushuka, kuna njaa na kushiba, kuna kiu na kutokuwa na kiu, kuna kuvaa uchi na kuvaa vizuri, kuna kudharauliwa na kuheshimika na mengine mengi ambayo sitayataja. Lakini nataka kuambia neno moja, ni kwamba haukufanya dhambi yoyote juu katika hii hali uko amo. Na ukumbuke kama zamani mu miaka iliyopita watu wengi walikuwa nawaza kama hakukwake ba réfugiés wengine ba déplacés wengine mwa hii dunia ya Mungu isipokuwa ba Afrika. Lakini leo hii tuko katika historia tofauti na comprendre maisha ukwamo, shida ukwamo na détresse zote za maisha ukwamo kabisa. Siwaze mimi sikuelewe na kuelewa sana sana tena sana, na ninapozungumzia hapa nasikia moyo wangu naumia. Ndio niliona mavideo zimoya watu yuko wanakimbia, kina mama na mizigo kukichwa, watoto wadogo, sijue mwa 21e siècle kweli. Kinshasa kule watu yuko wanakunywa mashampanye, wengine wananunua matiketi ya ndege kwenda sijue wapi, ila Mungu akuwezeshe tu ndugu yangu. Nilifata video fulani fulani masaa machache yaliyopita, sikujua ni ya kweli au ni ya uongo, lakini niliyafata. Watu wanakimbia Kanyaruchinya, wanakimbia Kibumba, watu sijue. Hata kuna video zingine ambazo nimezipata dakika ndogo tu zilizopita za hali ya watu huko Goma.
Najua mara mingi hatupendi kutumia zile video ambazo zinataka kupanike watu tuziweke hapa kwenye YouTube. Kuna watu wanatumia mambo fulani fulani, video fulani fulani hapa kwenye YouTube sababu wanahitaji ma views. Sasa sisi hatuhitaji ma views, tunataka kuitetea nchi pasipo na faida yoyote. Ndiyo maana hamtatuona na video zile ambazo zina expose FARDC, zina expose nchi yetu, zina expose wananchi, zina expose hali mbaya ya nchi. Hatuvitaki, maana havitufaidi na havifaidii nchi. Lakini jipe moyo, jipe moyo ndugu, jipe moyo mama, baba, maana kwa kila kitu kuna mwanzo na kuna mwisho. Hii Rwanda mnaona leo inatuagrese. Hii Rwanda mnaona leo kila mtu anaona ndiyo pays puissant, nchi isiyokuwa ya kawaida. Wengine wanasema jeshi la Rwanda siyo jeshi la kawaida. Tukisoma Biblia tutakuta kuna wengine nao walijipiga vifua na kusema ni sisi, ni sisi, lakini muda si muda Mungu alikuja na kuwaonesha kwamba walikuwa wakijidanganya tu. Watu wanaweza kutucheka sababu tunafanya video kama hizi tukisema kwamba tunamtumai Mungu kuliko wengine wote. Wengine watatudharau. Nilikuwa nafikiri kwamba Nyamuhombeza ni msomi, Nyamuhombeza ni politician, Nyamuhombeza ni analyst, Nyamuhombeza la mbele ya Mungu hayo yote hayana kazi. Akiongea ameongea, akinena Mungu amenena na atatenda. Na anaponena au anapotenda, haijalishi una diploma ya university gani, kama umesoma university ya Howard, unasoma university sijui hizi university kubwa kubwa mnazozijua ulimwenguni hapa, Mungu huwa mara mingi hayo hayatizame, kwa kuwa mkono wake na matendo yake ni makuu kuliko universities hizo na professors. Yeye ni profesa mkuu, profesa wa maprofessors. Tunaamini kwamba vita hivi ambavyo vimeendelea DRC nchini mwetu vimedumu muda mrefu, vimechukua maisha ya watu wengi, Wakongo wengi, na siamini kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, kwa kuwa Biblia inasema, Mungu anasema katika Biblia kwamba hatakubali watu wake wateseke daima. Tunapolia anatuelewa, tunapoomba anatusikia, tunapoomboleza anatufariji. Yuaja, yuaja mkombozi wa DRC. Of course wale waliofariki hawatarudi maishani, lakini labda kuna wale ambao wamewapeleka au wamechangia kwa vifo vyao, ambao kwa kuwa bado wapo hai watakutana tu na karma za yale waliowatenda.
Hapa ninazungumzia watu ambao wamechangia katika vifo vya mamilioni ya Wakongo. Kuna wakati Mungu, yani kuna wakati unaofika tu Mungu anasikia kilio, anasikia maombi ya wanyonge na anaamua afanye jambo fulani. Kwa hiyo uwe tayari tu kwa jambo lile lolote umemfanya binadamu ndugu yako, umefanya kwa nchi fulani, umefanya kwa kundi fulani la watu, zuri wala mbaya, linakuja likurudie. Ninapozungumzia hayo utaniona sijua mpumbafu, utaniona labda fikira zangu ni kara, ila hamna kitu, nichukue unavyotaka. Lakini DRC imeteseka miaka nenda miaka rudi. Mungu aliye mbinguni ameyaona na amesikia kilio cha Wakongo. Anakuja kuwasaidia, anakuja kuwaokoa, anakuja kuwatetea. Haijalishi wewe ni nani, kila ulilolitenda wale yale umeyatenda kuhusu Wakongo na nchi ya Kongo katika miaka hii 28, upende usipopende, yakubali usipoyakubali, yanakuja yakupate. Munikubalie nimalizie hapa, lakini hata DRC ishikwe, hata mji wa Goma ushikwe na vitongoji vyake vya kando kando, haitakuja kuwa mara ya kwanza, mara ya pili, nisipojidanganya itakuwa mara ya tatu au mara ya nne. Na katika hayo yote Goma imekombolewa, na mjapoishika wa Rwanda itakombolewa tu, itakombolewa. Mtapiga silaha, mtaua watu, mtapora, mtafanya kila mtayafanya, lakini itakombolewa. Na kama nilivyosema katika video zilizonitangulia, wakati ule wa AFDL ambao mlikwenda moja kwa moja hadi Kinshasa, wakati ule wa RCD mlifanya kama mambo ya kufanya, muda ule umepita na hautarudi tena. Mjifunze, mjifunze na muelewe kupitia majira. Asante sana, nawashukuru. Sijui nimezungumza kwa mithali, nimezungumza labda kwa njia moja wala nyingine ambayo itampeleka kila mtu kufikiria nini ninazungumzia na wengine hawataelewa. Na mimi si nabii, hapana, lakini kuna yale ninayoyatizama kwa macho ya kibinadamu na yatafakari, nafanya analysis zangu mwenyewe kama binadamu, na analysis hizo zinanipeleka kwenye ukweli fulani bila kumnyemelea mtu yeyote yule. Basi ikiwa itakupendeza, nitakwambia simama upande wa ukweli, Usimuonee mtu kikabila, kisiasa au kwa njia yoyote ile ya ufanisi. Umesoma mingi, ndiyo tunajua una position nzuri kisiasa, kisosiali na mambo mengine, lakini tunakuonya, tunachukua muda huyu kukuonya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye yuko juu na zaidi ya haya yote. Kongomani wamekufa kwa mamilioni, leo hii kunahesabika milioni 12, na mimi siamini kwamba hii ni bure mbele ya Mungu, hata asiweze kunyosha mkono wake kuponya wanaobaki na kuwafariji. Basi asante kwa kuwa umenifuata kupitia video hii, na kuna wakati mwingine ambao tutarudilia kuzungumzia. Katika video zilizotangulia nimezungumzia kisiasa, nimezungumzia kizalendo, nimezungumzia, lakini katika video hii nimekuwa tofauti kidogo. Ikiwa utanielewa nitakushukuru, na usiponielewa basi ndivyo ulivyo ulimwengu. Asante, Mungu akubariki na kwa majaliwa.